Taarifa muhimu za mradi. Jina la mradi ni ukarabati wa skimu ya umwagiliaji Mwamkulu. Mwajiri ni mkurugenzi mkuu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Meneja wa mradi ni mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Katavi. Mkandarasi ni Sichuan Road Bridge Corporation. Tarehe ya kukabidhiwa kazi ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023. Tarehe ya kuanza ujenzi ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 10 2023. Tarehe ya kumaliza ujenzi ni tarehe 3 mwezi wa 4 2025. Muda wa ujenzi ni miezi 18. Muda wa matazamio baada ya ujenzi ni miezi 12. Thamani ya mkataba ni bilioni 31.68.
Kuna maeneo mengine kama ya miinuko kidogo, mengine yapo chini. Kuna zoezi lolote labda ya kulevel mbuga huko mbele ya safari?
Katika mkataba huu zoezi la kulevel halipo, lakini huko mbele natumaini tutakuwa na hiyo zoezi. Lakini mbali na hapo tunataka mifereji yetu ipite juu. Ikipita juu maana yake yale maeneo ambayo yako juu kama eneo liko sehemu hii hapa liko juu, tunategemea mfereji ulikotoka huko uko juu. Ina maana yale maji yanayofunguliwa kutoka kule juu yata eneo hilo.
Hilo la kwanza. La pili, mara mwisho hata bungeni niliuliza swali. Kuna zoezi la miundombinu linaendelea, lakini vipi kwa kipindi ambacho msimu wa kilimo umefika, mnafanyaje na wakulima wenye maeneo yao?
Asante. Tulikuwa na kikao na uongozi wa
Okay.
Or the water pass.
Okay.
We already make the same openings. We will do. We will continue also.
So solutions are there. Oh, beautiful.
Yes, we have. Before rainy season, we also think about this issue.
Oh, beautiful.
Yeah.
That's very good.
Yes.
Thank you very much. Otherwise, we are very much pleased with the work, the work done.
You're welcome. Yes, I also know because it's all of this is farm issue.
Yeah.
It's local people, it's life.
Yeah.
Yeah, I know that we focus on all of this issue.
Yeah, for sure, for sure.
Or we know this.
Beautiful. Thank you very much.
You're welcome.
Asante sana. Safari hii tumepata mradi unaoeleweka, na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mpanda mjini, kati ya mradi mkubwa ni pamoja na huu. Bilioni 31 sio mchezo, lakini tukiangalia wingi huo wa fedha, tuende kwenye kuangalia tija itakayopatikana. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Na niwaambieni, hakuna biashara muhimu kama biashara ya chakula. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo ambacho kinalenga chakula, hiyo ni biashara endelevu. Endelee tu kuandaa watu wetu kisaikolojia.
Pia maji yako huku, yeye huku maji hakuna. Ningeomba na kushauri kama ingewezekana wataalamu wetu wafukuzane na muda pale waweke karavati ili mtu wa upande wa pili apate maji. Hata ukiangalia Mheshimiwa Mbunge, saizi huko hakuna maji, lakini mashariki yake hakuna maji, huku kuna maji. Ningeshauri na kuomba. Lakini sambamba na hili, sisi nguvu kazi zetu tunatumia wanyama
Wanyama kazi.
kazi. Ukienda kuanzia Nguvumali kuelekea Senta John utakuta mtaro kama huu, lakini hawa wanyamakazi hawawezi wakapitika. Sasa hawa watu wanapita kwa mfumo ipi ili wakafanye kazi? Hata ukienda kushuhudia hakuna kwa kupita. Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Diwani ni shahidi. Sasa mbadala wa hao watu ili waende kulima kuzalisha mazao, hawana njia, ni mfereji halipitiki, ukiingia kutoka kwako ni shida. Ningetamani kuomba hata ikiwezekana ungeenda kushuhudia ili uone cha kushauri ni nini. Naomba kuwasilisha.